Come for my house. Oh, that you do. That. Karibu baby, karibu ukae hapa. Huyu nani tena? Ah. Eh, halo. Dakika moja. Eh. Ah. Hey. Anikimbia hapo dakika 5. Ah. Ah, sawa nakuja. Dakika 5, dakika 5 nafika hapa. Ah, sawa. Baby, nimepigiwa simu ya dharura hapa. Kuna mzigo inabidi nikauchukue. Kuna mahali niupeleke. Kwa hiyo nipe dakika 5 hivi narudi.
We, uende wapi? Mimi siwezi kubaki hapa mwenyewe. Siwezi.
Nisikilize basi mimi. Kuna mzigo naenda kuchukua ndani ya dakika 5 nishakuwa nisharudi. Umesikia wewe?
Ndio, lakini mimi siwezi kubaki hapa mwenyewe.
Sasa huwezi kubaki mwenyewe vipi wakati nakuacha unakaa ndani huku, huwezi kubaki mwenyewe vipi?
Mimi huko ndani naogopa. Siwezi.
Unaogopa nini?
Mimi siwezi.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Usiende.
Yaani nisiende kutafuta maisha? Acha ujinga wewe. Hii? Mimi naenda kutafuta maisha. Ndio maana nakwambiaje, wewe nisikilizie dakika 5 hapa anakuja. Na hii simu sio kwamba mimi nimeiforce. Simu ya dharura, nikachukue mzigo niupeleke mahali na mimi nipate hela. Sasa unaniambia wewe huwezi kukaa peke yako vipi? Unataka ukae na nani? Ewa. Nisikilize bwana. Wewe hapa kama huwezi kukaa peke yako. Ahe, nimekumbuka. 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 Ila tukisema twende wote hivi. Tukisema twende wote baby itakupa mlolongo mrefu. Yaani wewe mimi nitashindwa kufanya kazi zangu kwa uweledi.
Mimi kwenda na wewe siwezi. Mimi kutembea tembea kwa baba ni siwezi. Nimechoka hapa mimi. Miguu yangu inaniuma.
Basi sawa. Sawa, nisikilizie, nisikilizie. Oh, anko. Anko. Anko.
Vipi ndugu yangu?
Abaka.
Kama kawaida.
Kidali. Sasa bwana anko vipi bwana?
Safi.
Fresh. Hapa bwana ndugu yangu na tatizo la dakika 5. Sio moja, dakika 5. Shemeji yako. Shemeji yako wewe bwana. Mimi hapa nina simu ya dharura natoka. Sasa huyu mchumba sasa hivi unajua anakuwa mwembamba unajua. Yaani hadi suruali zangu zinanivuka. Hii suruali ya babu hii. Umeona? Sasa nilikuwa naomba ndugu yangu msaada ukae na shemeji yako. Maana hapa mimi wakati natoka ameniambia oh, mimi siwezi kukaa peke yangu sijui nini, kwa nikaona wewe ndugu yangu msaada. Ukae na shemeji yako hapa ndani ya dakika 5 tu. Ishageuka. Utakaa na kidali.
Sawa. Nenda.
Sawa. Anko.
Imeisha, imeisha.
Shemeji yako dakika 5 tu. Takuwa nishageuka. 5. 5 minutes. Baby. Musa. Uncle. Baby. Uncle. We uncle. Dakika 5 zimeisha bwana. Oa, mbona oa. Yaani kuna melody nazisikia. Kuna melody nazisikia sio kweli ujue. Uncle.
Vipi na umerudi? Yuko ndani. Hapa nje jua lilikuwa kali tukaamua tukakae ndani.
Uncle. Mimi wewe nimekuacha hapa.
Nimekwambia kaa na shemeji yako, nimekuacha hapa. Sasa narudi unaniambia eti jua lilikuwa kali unatokea ndani. Uje kuna melody nimezisikia hapa. Yaani zinanichanganya akili yangu. Anko nimekuacha hapa. Wakati mimi naongea na wewe, wewe ulikuwa hapa. Na kuelekeza kabisa kaa na shemeji yako. Ndani ya dakika 5 narudi, siwezi kwenda naye hapa. Sasa narudi unatokea ndani. Hapo ndo unaponishangaza.
Sasa mimi tatizo langu hapa liko wapi? Tumekaa hapa. Jua limekuwa kali. Si natakiwa tukae kivulini? Ndani humu pia joto, ndio maana nikavua shati. Tatizo liko wapi? Mimi nimekosea nini? Mimi kosa langu lipi hapa?
Sawa, hujakosea. Lakini nimekuacha nje. Shemeji yako akikaa ndani, wewe unamlinda ukiwa nje.
Sawa.
Nimekuamini wewe kwa sababu gani mwanangu? Tunafahamiana. Sasa inawezekana unatokea ndani yako kuna vitu umevifanya huku.
Eti mimi nimefanya kitu gani?
Uweze
Shemeji. Mimi ubaya wangu nini?
mimi bwana, mimi mnanichanganya bwana.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja, wema usiwe ajali. Mimi sionekane kwamba leo nimekusaidia kumlinda mpenzi wako nikaonekana mimi mbaya au mimi labda nimekosea. So unajua kwa sababu huyu ni shemeji. Mimi nalifahamu kwamba huyu ni shemeji.
Baby, umerudi?
Sawa eh? Joto kali nikaambia jua
Angalia sasa, angalia sasa.
Ndani kuna joto.
Hebu subiri bwana. We mwenyewe nimekuacha.
bwana, mimi huyu nimekulinda huyu naona anataka kunijia ubaya.
Hii karata tatu. Hii karata tatu. Yaani naona kabisa hii karata tatu.
Basi mimi nawaacha na maisha yenu.
Hii karata
Nisikilize baby.
Mimi kama mbaya sawa.
tatu. Anko, anko usiniache na maisha yangu.
Mimi kama mbaya haya.
Kaa huko nitakuweka kerubu sasa hivi. Nisikilize anko, nisikilize anko.
Sawa, mimi kama mbaya sawa. Mimi naondoka.
Hata nilivyokuacha naye hakuwa hivi. Hakuwa hivi.
Sasa kama kuna joto atafanyaje?
Sasa joto huko mmeenda kufanya nini? Joto nje, ndani mmeenda kutafuta nini? Baridi.
Huku kuna jua, ndani kuna joto. Sasa unakaaje na nguo?
Huyu mimi ananichanganya.
Ah, mimi nawaacha.
Ananiambia eti nje kuna jua.
Shemeji, shemeji, mimi mbaya, mimi mbaya.
Ndani kuna joto. Kwa hiyo umeingia ndani kutafuta joto.
Mimi mbaya.
Anko usiondoke kwanza, kuna kitu umekifanya.
Mimi mbaya. Ah, mimi haya, nimefanya.
Wewe nisikize, wewe nakuesha vibao kaa pale. Anko kuna kitu umekifanya bwana.
Nimefanya nini?
Wewe uone hivyo ulivyotoka. Uone hivyo ulivyotoka.
Haya, nichunguze, nichunguze. Nichunguze. Nichunguze.
Sawa bwana. Sawa, wewe rudi ndani.
Mtu kulindia mke wako inaonekana mimi mbaya.
Rudi ndani. Sawa, haina noma. Fresh.
Tena sitaki tena siku nyingine uniambie nimlinde.
Sawa, haina noma, rudi.
Shemeji, sitaki mambo yenu.
Wewe nitakupiga ndoo ya nyuma hii, ndoo ndogo inaitwa ndoo ndogo, na kupiga ndoo ya nyuma ndogo. Nikikupiga mbele kubwa na kufumua kizazi kabisa.
Sikia mwanangu. Kila kitu nishashusha kule nyuma. Akija bosi wako mwambie nishaleta hapa kila kitu. Kama atanicheck kwenye simu poa, kama nitakuja baadaye poa.
Haina noma.
Ah, haina noma.
Haina noma. Sasa nani yako?
Oh.
Samahani.
Aha.
Yule anko kwanza mbaya. Mbaya, yani kuna vitu vyako ukiviangalia hivi mtu hata akiona kwa macho hivi anaona bwana huyo kweli anko.
Hebu ongea point bwana, asubuhi muda wa kazi.
Kuna nani bwana? Yule nani jana, umeona jana? Sema jana nililewa kidogo. Jana kuna mtu ulikuja naye. Demu hivi fulani hivi casual. Yaani kana mahipsi fulani hivi kamebambuka hivi. Wewe kumbuka hapo tatizo unalewa sana.
Jana
Jana ulikuja na kidemu yani
usiku.
Yaani wewe ulivyokuja baadaye ukampigia simu. Oh, si nini njoo si nini, akaja. Mweusi hivi fulani, yani ana matako amenyanyuka hivi kama jeki. Matako ya Kichaga yale unajua.
Ah.
Kamkumbuka.
Unamsemea Meli.
Ndio anaitwa Mary.
Yeye aitwa Meli. Yule.
Sasa kiukweli yangu mimi bwana sio mtu wa wanawake wanawake, umeona bwana.
Mm.
Lakini sasa kama vipi unifanyie mpango, mimi yule namtaka yule. Yaani nikimpata moyo wangu utafurahi sana, kwa sababu jana macho yangu yote nalewa, lakini namwangalia yeye. Nalewa lakini namwangalia mpaka najiuliza yule ndo mwenye bia zangu, wakati bia zangu ninazo mwenyewe.
Wewe tatizo lako kitu kimoja.
Bwana.
Wewe hapo uko jikoni. Na kama uko jikoni, watoto kama wale unawakamata, yaani kama muuza chips alafu unakuja unazurura zurura. Wale ni issue tu ndogo, kwa sababu kama yule pale anakunywa pombe. Yule mimi sio demu wangu. Yaani sio demu wangu kabisa, mshikaji tu.
Acha masiara bwanangu kweli.
Kweli nakwambia. Yule sio, yaani yule ni mshikaji tu, sio demu wangu, ndio maana nimemuita kwa sababu si mtu wa mitungi. Sasa wewe kama wewe hapo uko jikoni, Ukimpigia yule simu moja tu anakuja hapa anakula vitu unaishi naye. Alafu mbona yule chula tu?
Ah, kwa hapo mimi nikimtaka nini nikimpigia simu nampata muda wowote.
Yaani yule ni wewe tu kujieleza, bwana mimi niko sehemu fulani, sehemu fulani, njoo.
Ah, sasa sikia basi. Wewe hapo wewe fanya nilegezee nati sasa.
Nikulegezee nati kivipi?
Wewe mwambie tu bwana kuna dogo yule jana yule naye alilewa lewa nini kidogo anakutaka yule. Anayefanya kazi pale anakutaka nini kakupenda. Yaani wewe mwambie tu nimempenda. Maana ukimwambia namtaka anaweza akajua mimi namdanganya. Yaani mwambie yule jamaa anakupenda vibaya mno. Anko wewe nifanyie mpango ndugu yangu mimi niishi pale. Haki ya Mungu tena nakwambia. Ah, nimempenda yule mtoto bwana.
Sawa. Sasa hilo mimi rahisi kwa sababu ule muda wote naweza kukutana naye. Lakini mimi nilikuwa najua nikupe namba yake ili umcheki mwenyewe. Au unataka mimi ndo nimcheki?
Ah. Yaani unajua mimi hapa sawa kuongea naye, lakini naona kama mimi kwangu nitachelewa kwa sababu wewe si mtu ambaye unafahamiana naye, mwanao mshikaji wako, ukimuelekeza kwa haraka haraka anakuelewa.
Yeah.
Ndio hicho mimi nachokitaka. Mimi sio kwamba nipige simu aanze question oh sijui nani wewe nini nini. Ah, wewe mshikaji wako yule pale kindaki ndaki. Nani nimewaona tu washikaji sana. Kwa hiyo ukiongea naye wepesi unakuwepo yani kama maji kitonga.
Kweli.
Wewe fanya hivyo hapo, baadaye tutaishi. Ah, wewe si unajua mimi kwenye masuala ya mitungi mitungi. Natoa tu, natoa tu.
Basi hilo limekwisha mwanangu. Na ule kwenye mitungi?
Au vipi? Eh.
Ah, kama bata kaona maji.
Poa basi yangu bwana.
Haya noma.
Acha mimi niendelee kufanya usafi hapa. Ah, bwana yule mtoto nikimpata yule bwana, nikimpata yule. Ana matako fulani hivi. Oh, kidali. Hiki kidali ujue kilikopo kinatakiwa kikae hata kwenye mageti ya mali asili yani. Anazoezea nini? Mandovu ndovu sio anaitaga mandovu, mabia kuna zamani mabia anaitwa ndovu. Mtu anakunywa bia inaitwa ndovu. Oi! Kidali.
Embe.
Ah, anko. Vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Ah, mimi nimeona nije tu huku bwana maana da. Mimi naona kama wananiliwi yani ujue mimi siamini amini ujue haki ya Mungu tena mimi siamini amini wala nini kwa yule mtoto. Mimi siamini amini ndio maana nimekufuata hapa ndugu yangu. Kama tunaweza tukasaidiana tusaidiane tu.
Na lakini namba zake si uliona nilikutumia message.
Mimi namba nimeiona. Lakini baada ya kuiona namba yani natetemeka, yani hata kupiga simu siwezi, natetemeka. Ndio maana nimekuja ndugu yangu hapa hapa. Nimekuja hapa hapa. Kama tunakisanua tunakisanua. Yaani wewe nilegezee mimi. Yaani yako tatizo lako wewe hutaki kunielewa mimi. Namba umenitumia sawa, lakini siwezi. Basi nishakwambia toka ulipokuja ile muda ule.
Hilo limekwisha, hilo limekwisha. Hiyo issue simple tu, mimi nakufanyia. Lakini sasa nilikuwa najua wewe utamstua, lakini kama hujamstua basi poa, mimi nitakusetia mpango.
Ah?
Kila kitu kitakuwa poa. Yaani wewe amini kwamba kila kitu. Wewe ni mbona bado wewe tu.
Ako mimi nakukubali. Ako ndo maana nakukubali.
Yule hana tabu, hana tatizo lolote. Yaani anaelewa, ni muelewa yani. Kwa hiyo mimi nitaseti mpango kila kitu. Alafu mambo yakiwa poa, fresh nitakuletea mrejesho. Baadaye. Umeona? Mambo yakiwa fresh, kila kitu kitakuwa poa. Sawa Kev? Umesikia? Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuzingatia.
Ah, hebu kaa kimya bwana. Ah! Anko. Yule si ndo Mary yule?
Ndio.
Ah! Kwani anko wewe anko kwanza tuliongea nini anko?
Uliongea nini?
Wewe umeniambiaje mimi?
Wewe si unamtaka yule?
Mimi nimekwambia namtaka nifanyie mpango, sasa mbona anatoka getoni kwako?
Ndio unamtaka. Mimi nimekwambia sawa unampata. Kwani mimi nime
Huo usnitch anko, huo usnitch, kwa nini unanisnitch mwanangu? Wewe ulisemaje?
Kwa hiyo uko unataka kula peke yako, si ndio?
Ah, huo usnitch anko. Wewe si tumeongea vizuri muda ule pale, nimekwambia mimi Mary nini ile namtaka nisetie, yani mpaka nakuwa mwembamba ghafla suruali yenyewe inavuka. Ano mwanangu, mimi nimekwambia yule demu mimi namtaka nisetie, nampenda. Haya, umetoka kumfumua kizazi ndani mo. Hapo anapita mbele ya macho yangu mimi namuona anko. Mbona unanizunguka mshikaji wangu? Sasa usije niambia
Alafu nilisahau kitu. Hivi uniambia kuna mtu ananitaka.
Si huyu. Huyu hapa anakutaka, sawa?
mwanangu jali.
Sasa yeye anataka kuwa nini? Anataka kuwa mbinafsi, anataka kupata peke yake.
Umeona? Huyu anakutaka. Na mimi nimwambiaje sawa? Mimi nitamwambia Mary. Sasa yeye anashaita anakuja anashangaa sasa kuona ndio umetokea ndani.
Wewe nisikilize mimi anko, nisikilize anko.
Sasa tatizo liko wapi?
Afu wewe mwanamke naye unaongea tu uelewi chochote. Mimi siwezi kushare mapenzi bwana. Mimi sio Jay Melody. Nitashaje mapenzi? Mimi sio Jux bwana.
Wewe unamuelewa?
Eh? Anko nilikwambia vizuri, huyu mtoto namtaka. Yaani hata hapa ninapomwangalia hivi roho inaniuma alipotoka ghetto. Yaani wewe hujui mimi anko. Ah!
Nisikilize bwana.
Ah!
Wewe msikilize mtu anachozungumza.
Usinichombeze hivi bwana.
Alafu saa hizi hamna kitu cha peke yako.
Ah.
Eti wewe kaa na mtoto ongea naye, kama unampenda kweli basi mumalizane.
Ah, yaani umesikia, subiri kwanza. Subiri. Usinipakachue kwanza hivi, unaweza kanitoa hata ngozi yenyewe nikabanduka. Umesikia? Hadi mimi hapa. Mimi nakupenda wewe. Haki ya Mungu wewe mwenyewe anajua. Lakini sasa hicho kifanya huyu kitu kibaya. Mimi inawezekana eti nimeshindwa kuongea na wewe. Nataka naye ghetto.
Hamna, alikuja akaniambia mimi aliniita.
Wewe umesikia? Ngoja ngoja Mary, umchukue huyu anakupenda.
Nataka naye ghetto.
Sawa eh? Na nilikwambia. Sawa, lakini yeye tu anashindwa kuwa mwelewa, anashindwa kuwa mvumilivu. Yaani ni mwanamke fulani, huyu ni mwanaume mbinafsi, anataka yeye sawa, huyo mbinafsi anataka kila kitu ale peke yake.
Hamna wapi. Mimi siwezi kushare mapenzi na wewe kidali. Ah.
Sijui umeelewa?
Bwana hapana bwana.
Wewe zungumza naye. Huyo anakupenda wewe.
Wewe nitakufumua kizazi wewe, toka hapa.
Tunaondoka wote sasa. Wewe unasema unanipenda, tunaondoka wote.
Wewe anakupenda.
Wewe.